Sikitu.
Abe.
Okay. Unaongea na Pepe hapa.
Oh, Pepe, za siku.
Za siku nini tena? Wewe unafikiri za siku zitakuwa ni njema kweli Sikitu?
Zinatakiwa ziwe njema tu maana yaliyonikuta mpaka nikahama hapo.
Kwa nini uliondoka bila kuniaga Sikitu?
Haikuwa njia rahisi sana mimi kutafuta kukuaga wewe. Ila baba mwenye nyumba mwishi naye kwa akili sana.
Umenikosea sana Sikitu.
Najua una uchungu sana na maumivu. Ila tu jua huyo baba mwenye nyumba alichonifanyia, sidhani kama kuna mtu ashawahi kufanyia hapo.
Sikitu.
Nikaamua tu kuondoka.
Naomba nisikize Sikitu. Sio rahisi, naona unaongea kawaida sana. Kwa nini hukunipa nafasi ya kunieleza hata kidogo tu, mimi ningejua namna gani nafanya kuliko ukaondoka na ukaniacha mimi kwa sababu ya mtu ambaye yani kiukweli hana hata future yoyote ile ya maisha kiukweli.
Nilifikiri fasta na kuondoka. Kwa hivyo sikuwa hata na muda wa kuaga, maana baba mwenye nyumba alinikazia.
Sikitu. Sikitu, naomba unisaidie, uko wapi kwanza? Naweza nikakufuata?
Kunifuata huwezi, maana nishaondoka, nishakuwa mbali sana na hapo.
Kwa nini usingeniambia twende wote labda? Mimi hata ungenitambulisha niwe hata mfanyakazi wako tu mimi natosha kuliko kuniacha.
Ila ndo hivyo tu.
Sikitu, kwa hiyo utarudi tena?
Usijali, ipo siku nitarudi kukusalimia. Usilie sasa, jikaze wewe mwanaume. Haya maisha. Kama baba mwenye nyumba yako aliamua kuondoka na anaonekana ana maradhi mengi sana, msipokuwa makini mtawapoteza watu wenu. Sasa wale watakaa hapo, sitarajii kama watapotea.
Sikitu, nisaidie kitu tafadhali mamangu. Nakuomba.
Nye vipi jamani kushtuana na wewe eh?
Kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe,
Jamani.
Sikia. Sikia. Rashida. Pepe na
Mbona umeniacha? Umeniacha na nani mama? Ebu rudi.
Basi nitarudi, usijali Pepe wangu.
Umesema?
Nitarudi Pepe wangu.
Oh, thank you. Naomba nifute na machozi. Nashukuru kama kweli utarudi.
Nitarudi, usijali, nitakuwa mkeo na utafurahia maisha.
Asante!
Sasa unafanya nini sasa hivi?
Pepe.
Naomba usiniulize kwamba nafanya nini.
Pepe.
Mimi sasa na furaha kwamba Sikitu wangu utarudi. Kiukweli nashukuru sana mama. Siamini kweli kwamba unaenda kuwa mke wangu.
Bado huamini?
Sikitu,
Utaamini siku nikirudi.
kwa kweli nilikuwa napata aibu sana hapa mtaani. Hata yule Rashida yule naye pia alianza kuning'ang'ania.
Unapeleka wapi na
Hata sijui kwa nini yani.
Pepe.
Hata aibu.
Kwa kweli. Nini?
Unaongea na nani? Unaongea na nani?
Ndio swala la kuniuliza alafu mmeingiaje chumbani kwangu bila hata kunipa taarifa?
Nimesikia habari za Rashida. Nimesikia habari za Rashida hapa.
Sikiliza bwana, mimi sasa hapa nipo naongea na Sikitu wangu, mambo mengine hayo tuachane na we oya.
Pepe. Abe mume wangu.
Hebu naomba kwanza unisubiri kwanza. Hapa sasa sitaki kabisa utani.
Tutoe kwa kistaarabu.
Sitaki kabisa mazoea sasa na mtu.
Sikia Pepe. Sikia Pepe.
Alo, we Kimula, we Kimula.
Kwa hiyo ushakubali.
We Kimula, wewe unanijua vizuri sana.
Ah,
Oya, nje bana.
Kwa hiyo ushakubali.
ungesikiliza.
Sawa, nje, alo nje.
Ushakubali.
Ngoja kwanza.
Nini tuongee hivi tu ni hatuelewani.
Mungu.
Alo. Sasa sitaki kabisa utani, yani sitaki kabisa utani sasa hivi. Kaeni naombea wewe huko. Sio huyu Pepe. Sasa niko busy na Sikitu wangu. Acheni mambo yenu haya. Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Na baba mwenye nyumba naye akileta za kuleta hapa naye natimuka naondoka na simlipe hela yake. Sasa niko busy na Sikitu wangu.
Nitarudi mpenzi, hata wasiwasi.
Ah, safi. Nakupenda Sikitu.
Mwenyewe mke wa mtu, kwa hapa vyuma vitaumana, mme wa mtu, mke wa mtu.
kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe chalia, watoto wangu we, nyumba za kupanga zina mambo, zina mambo, huyu kamtaka mke wa.
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Shikamoo ya nini wewe?
Nakusalimia mama.
Nishakwambia mimi shikamoo zako sitaki. Eh? Alafu unaanza kusema shikamoo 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 nini? Hapo unasalimia hivyo huku unadaiwa. Leta hela. Kodi sio unanichekea chekea hapa nini nini? Haya, kodi.
Usijali, mimi sitakupa hiyo kodi yako.
Sio utanipa bwana nini hapa mwezi kwanza ushakaa nani umepitiza we bado hela hapa sawa?
Sasa hiyo hela yako. Shilingi ngapi ndani?
Bado hela hapa nikwambia kwamba awamu hii kodi inapanda.
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi na ndani?
Ongeza 2000 hapa.
Unadhani sina hela? Usijue kwamba mimi kwa sababu nafanya nauza bagia kwa sababu ndo sina hela.
Nafikiri nyumba ya babako. Wewe unauza bagia wewe wapi wewe ungepata nani hela yote hii wewe kama sio unahongwa tu wewe. Wewe bagia gani hizi wewe? Bagia 2000 3000. Wewe unapata 10,000 wewe. Kama sio unahongwa tu.
Wewe unadhani kwamba ndo nauza tu bagia? Vipi wewe?
Nenda zako hapa. Yaani hapa nyinyi yaani nitawakomesha, nitawakomesha.
Wewe utamkomesha.
Yaani awamu hii lazima mkome. Na sasa hivi hapa ninaona sasa nikisema niwaongezee 2000 mbili hizi mnazimudu. Mwezi ujao andaa 30,000 ndio unapata chumba hapa. Utaki unatoka. Utaki unatoka. Utaona sasa vibagia vyako hivyo kama kweli utapata hiyo hela hiyo.
Hata usijali babangu, hiyo hela. Kubali utanipatia.
Sasa ndio mambo ya kuongea. Eh?
Lione eti wewe
Ah, unanijaribu. Mwezi ujao 30,000. Mpo kunijaribu sasa. Na hii hela hii hairudi hii. Kumbe humo sina mfuko. Sasa mpo kunijaribu hapa
Kiongozi.
Mm.
Shikamoo.
Mambo vipi?
Mjumbe.
Kwema?
Kwema.
Hapo nikalia hapa.
Karibu.
Sehemu nzuri sana.
Sawa.
Lakini vipi kwenye hekaheka ya baba mwenye nyumba mnaendeleaje?
Kiongozi. I say baba mwenye nyumba bwana ana mashetani yake. Akiamka vibaya ndio hivyo anatuamshia. Ndio hivyo alivyo.
Lakini kwa leo nimeamua kuwatembelea kuwajulia
Bwana.
kusema niwapitie kwa mimi kuwasalimia kwa kuwa mimi ni kiongozi wenu.
Kutusalimia. Na kujulia kucheki mazingira. Mazingira.
Ndio kusema mimi ni mwakilishi wa serikali.
Natambua.
Lakini amani inatakiwa kwenye mtaa.
Itawale. Sawa sawa.
Lakini kama tutakuwa tunaishi vizuri, safi sana.
Sawa sawa. Mjumbe, niliona hata kesi iliyopita ulikaza.
Yule alikuwa anawekwa ndani yule.
Mambo yakaenda.
Aliyebeba baskeli yule.
Eti.
Alikuwa anawekwa ndani yule. Ni kosa kubwa sana kumwibia mpangaji nyumba nani baskeli.
Ila kweli. Ni sawa.
Nyingi.
Ni kweli.
Nikasema ngoja nipitie na leo tena niangalie kusema labda kutakuwa kuna ugomvi tena niangalie hapa.
Unajua mjumbe, nataka nikuambie kitu. Tatizo la baba mwenye nyumba yule anataka sana wapangaji wa kike wale, anawatesa. Akimtaka huyu akimkataa tayari kodi inapanda. Kwa hiyo ndio hivyo tunanyanyasa.
Lakini mimi ninavyoona pale yule amelisi nyumba, umri wake mdogo. Kwa ina maana yupo kwenye ulimbikeni wa wanawake. Unaona?
Mjumbe bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini bwana kwenye mtaa wangu mimi nataka vijana waliokuwa smart. Sasa mwenzangu unakuta kila muda umevaa vitenge vipi?
Kwa kweli mjumbe. Mjumbe. Sasa mjumbe, mi kukaa hivi kuna kosa kwani?
Yeah. Kuna kosa kwa sababu inatakiwa si vijana, yani nyi vijana inabidi muwe smart muda wote.
Kosa langu liko wapi?
Umesikia? Yaani kwa si wanaume inabidi tuvae nguo kama hivi nilivyojistiri mimi, umeniona?
Kama hivi.
Lakini
Mjumbe.
kwa tunavyoishi inabidi usivae kanga. Kanga za nini? Wewe umetoka kwenye tohara wewe?
Unanizalilisha. Sasa sisi chimbuko letu ndo hivyo hivyo.
Tamaduni ya Kitanzania. Takiwa inabidi tuvae suruali bwana.
Sasa nitajitahidi kubadilika.
Inabidi badilike.
Sawa, nimekuelewa mjumbe, nitajitahidi. Lakini sio rahisi.
Kesho kutwa nitapitia tena mtai.
Sio rahisi.
Kesho kutwa nitapitia mtai tena.
Tena. Tena.
Tena.
Tena.